Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuzingatia umuhimu wa elimu na katika kuzungumzia maendeleo tunazungumzia elimu. Sisi kama Tulia Trust pia leo tutatoa zawadi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa shule zilizofanya vizuri kidato cha pili na kidato cha nne kimkoa. Kwa hivyo zawadi zitakuwa kama ifuatavyo: shule zilizofanya vizuri kimkoa kidato cha pili, shule ya St Francis watapata shilingi 400,000. Shule ya Panda Hill itapata shilingi 350,000. Shule ya Harrison Uwata itapata shilingi 300,000. Shule ya Kayuki itapata shilingi 250,000 na shule ya Iyunga watapata shilingi 200,000. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilisema mojawapo ya shule zilizotembelewa, hii shule ya sekondari ya Kayuki ni shule ya wasichana, pamoja na mgao wa vitabu uliopita Rungwe, lakini hii ni mojawapo ya shule tano zilizopelekewa vitabu vya sayansi. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona hapa, lakini natamani shule nyingine ambazo zinakuwa zimeshapelekewa vitabu kama hivi zifanye vizuri zaidi. Shule zilizofanya vizuri kimkoa kidato cha nne, shule ya St Francis itapata shilingi 400,000. Shule ya Panda Hill watapata shilingi 350,000. Shule ya Harrison Uwata itapata shilingi 300,000. Shule ya Iyunga itapata shilingi 250,000 na shule ya Kayuki itapata shilingi 200,000. Jamani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio sisi tulioteua haya majina, tumeletewa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kadri shule zilizofanya vizuri. Kwa sisi hatujafanya uchaguzi. Shule tumeletewa zilizofanya vizuri. Kwa upande wa wanafunzi 10 bora katika mtihani wa kidato cha pili na shule wanazotoka, wa kwanza ni Esther Ntakwa, huyo anatoka St Francis, atapata shilingi 200,000. Wa pili ni Rosalia Mwidege, anatoka St Francis, atapata 150,000. Watatu ni Imani Sanga, St Francis, 100,000. Gerson Mwanyevele, Water Boys, 90,000. Kentumile Mpeleli, Water Boys, 80,000. Wa sita Imelda Kiponda, Harrison Uwata, 70,000. Wa saba Buganika Buganika, huyo anatoka Iyunga, 60,000. Majaliwa Famba, huyo anatoka Iyunga pia, 50,000. Christina Kiando anatoka Kayuki atapata shilingi 50,000 na Vivian Kapusi anatoka Kayuki atapata shilingi 50,000. Wanafunzi bora katika mtihani wa kidato cha nne na shule wanazotoka, wa kwanza ni Evelyn Mloe, St Francis, 300,000. Wa pili Rosemary Rite, St Francis, 250,000. Wa tatu Priscilla Kiayagi, St Francis, 200,000. Wa nne Comfort Mkagaa, St Francis, 150,000. Wa tano Doris Shadrack, St Francis, 100,000. Hao wote watano wanatoka shule moja hawa. Alafu wa sita Geoffrey Mwakatage, Uwata Boys, 90,000. Wa saba Enoch Raphael, Iyunga, 80,000. Wa nane Junior Sulagu, Iyunga, 70,000. Wa tisa Edward Ndonyo, Iyunga, 60,000 na Rashad Katakwemba, Iyunga, 50,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi ndizo zawadi tutakazozitoa siku ya leo na jumla yake ni shilingi 5,250,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tunazungumzia swala la elimu na sisi kama taasisi ya Tulia Trust tunajishughulisha na maendeleo ya elimu lakini pia afya katika nchi yetu.
Sasa naomba unipe fursa niseme mambo mawili. La kwanza, kwa sababu tuko na walimu wakuu hapa na wanafunzi wapo, Tulia Trust imeanzisha tuite ni kama mashindano kwa wanafunzi kwa kututafutia maneno ambayo yanaitwa moto kwa ajili ya Tulia Trust. Sasa wanafunzi wanaweza kushiriki mara nyingi wapendavyo, lakini mwanafunzi atakayetuletea ile ambayo kamati itachagua atapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo walimu, kwa sababu mko hapa, mkawahamasishe wanafunzi kushiriki hili zoezi ili wajishindie ada kwa ajili ya shule, na mshindi atapata shilingi milioni 1. Tutamkabidhi siku ya tarehe 6 Mei 2018, kwa sababu siku hiyo tutakuwa na Mbeya Tulia Marathon kwa ajili ya kukusanya fedha za kuleta maendeleo ya elimu na afya, si mkoa wa Mbeya tu, lakini nchi nzima, kama ambavyo ametaja mifano ya maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto na Tulia Trust tungependa kuyafikia. Kwa hiyo tunatumia fursa ya marathon ili wale washiriki wanavyotoa michango yao wanashirikiana nasi kuweza kuleta maendeleo katika eneo la elimu na afya kwenye jamii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue sasa fursa hii kuwakaribisha walimu pamoja na wanafunzi na viongozi walioko hapa katika kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye hizi mbio za tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2018, kwa sababu mbio hizi pamoja na kwamba zinafanana na mbio nyingine kwa sababu kutakuwa na zawadi kwa wakimbiaji, lakini mbio hizi ni tofauti na nyingine kwa sababu hizi tunakusanya fedha kwa ajili ya maendeleo ya elimu na afya. Kwa hiyo naomba wananchi tujitokeze, viongozi tujitokeze, kwa sababu mbio zitakuwepo za aina nyingi. Kuna kilomita 42, kuna kilomita 21, kuna kilomita 5, halafu kuna mbio fupi ambazo zinakimbiwa uwanjani mita 1500, mita 800, mita 400, mita 200 na mita 100. Mnakaribishwa sana, na wale wa baskeli pia watakuwepo. Kwa hiyo na wao wanajitayarisha huko, na wao watafanya kuendesha baskeli, nadhani ni kilomita 150. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye hizo mbio, mje ili tushiriki wote kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa niaba ya Tulia Trust kutufanya sehemu ya zoezi hili, lakini pia kwa kutambua kwamba sisi ni wadau wa elimu na kutualika kuja kuungana na walimu hawa kufurahia matokeo mazuri walioyafanyia kazi kwa bidii sana. Kwa hivyo na mimi niwashukuru sana walimu kwa kazi nzuri mnayofanya. Tunafahamu mnashirikiana na wazazi, lakini kazi kubwa mnaifanya nyie. Tunawashukuru sana. Sisi kama sehemu ya wazazi, sisi kama sehemu ya uongozi, tunasema asanteni sana kwa kazi nzuri. Tunaamini siku moja tunaweza kufika namba moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na pengine sherehe itakuwa kubwa zaidi kuliko humu, sijui utafanya uwanjani ili wote tuweze kufurahi pamoja. Asanteni sana.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.